Karibu tena katika chaneli yetu ya Story TV. Hii ni Story TV na mwandaji wako ni mimi Justin. Katika mkoa wa Singida, nyumba moja imelalamikiwa na wapangaji na wapangaji hao kisha kuhama nyumba hiyo kutokana na nyumba hiyo kuaminika kuwa ina mauzauza au ina ushirikina. Kabla ya kujua zaidi, basi ni kuombe wewe ambaye hujasubscribe katika channel hii ya Story TV, basi uweze kusubscribe ili uwe unapata video zetu kila tunapoziweka. Nyumba moja imelalamikiwa kuwa wapangaji wameamua kuhama nyumba hiyo kutokana na nyumba hiyo kuwa na ushirikina au kuwa na mauzauza ambayo yanawafanya wapangaji hao kukereka na kisha kuchukua maamuzi ya kuhama nyumba hiyo. Mwenye nyumba amekuwa akiwahimiza wapangaji hao kuvumilia hali hiyo, maana yeye pia anadai kuwa nyumba hiyo yeye hajaweka kitu chochote ambacho kinasababisha mauzauza hayo, lakini wapangaji wamekataa kubaki katika nyumba hiyo na kuhama, na wote wameamua kuhama nyumba hiyo na kuiacha nyumba ikiwa tupu. Wapangaji hao wamesema kuwa wakati mwingine wanakuwa wakiacha chakula, basi asubuhi wakiamka hawakuti chakula hicho, maana wanakuwa wanakuta chakula hicho kimeshaliwa tayari. Na waliamua kuchunguza ni nani anakula chakula hicho, lakini hawakupata jibu, wala sio wanyama wale wa kufugwa kama vile mbwa au paka kuwa wanaingia katika nyumba hiyo kula chakula hicho, bali ni mambo ya ajabu kuwa kinaliwa na hawajui kinaliwa na nini. Sio hivyo tu, wameendelea kulalamika kuwa nyumba hiyo walikuwa wakilala, basi wanaamka asubuhi wanajikuta wamelala nje badala ya ndani au ndani ya nyumba hiyo. Basi kutokana na hayo mauzauza mengine ambayo yanawafanya wapangaji hao kuhama nyumba hiyo, basi mwenye nyumba yeye amesema kuwa yeye hatambui kitu chochote kuhusiana na mauzauza hayo na wala haamini katika imani za kishirikina. Wapangaji waliamua kuchukua maamuzi hayo kutokana na kuona kuwa wanaingia hasara kila siku kutoka kwenye nyumba hiyo. Wanakuwa wanapoteza vyakula vingi kutokana na nyumba hiyo, basi wakaamua kuchukua maamuzi hayo ya kuihama nyumba hiyo. Japokuwa mwenye nyumba yeye alikuwa akiwahimiza waendelee kuvumilia, maana anakuwa anashughulikia suala hilo. Mwenye nyumba yeye ana nyumba yake sehemu nyingine ambayo anaishi yeye na familia yake, na hivyo amedai kuwa katika nyumba anayoishi yeye hakuna mauzauza hayo, japo majirani wamesema kuwa nyumba hiyo kweli ambayo wapangaji wameamua kuhama ina mauzauza, na wakati huo majirani wengine wa nyumba hiyo hawapati mauzauza hayo, ni nyumba hiyo peke yake. Hivyo wanadai kuwa mwenye nyumba atakuwa ana imani za kishirikina. Chanzo chetu cha habari katika eneo hilo kimetoa taarifa kuwa ni kweli nyumba hiyo ina ushirikina fulani, japo wenye nyumba hawataki kukubali. Basi kwa mengine ambayo yataendelea kutokea, basi hatutasita kukueleza, na hivyo usisahau tu kuwa karibu na chaneli yako ya Story TV ili upate taarifa nyingine. Basi ni kuombe wewe ambaye hujasubscribe katika channel hii uweze kusubscribe ili upate taarifa zaidi. Hii ni Story TV na msimuliaji wako ni mimi Justin Ruhumbika. Asante kwa kunisikiliza. Karibu kwa wakati mwingine. Kwa heri.